Yes, mambo vipi? Kuna kitu kimoja nataka kuwafundisha au kuelekeza namna ya kuchukua confirmations hasa pale price inapokuwa ina tap your area of liquidity, kwamba unakuta wengi wanasema kwamba oh, price ilifika kwenye zone yangu, let's say kwa mfano kuna kitu kama hichi, price kuna kitu kama hichi kwamba price inaenda na create higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. Unaona, upon creating higher high, price inapokuja inakuwa ina react humu, ina react kwenye areas of liquidities. Unaona, ina react kwenye areas of liquidity. Sasa kuna mtu mwingine anashindwa kwamba pale price inapokuwa ina tap kwenye area of liquidity, namna ya kuingia entry. Unaona, entry ndo kitu kigumu sana kwa watu wengi. Sasa kuna kitu kimoja nataka kuelekeza, price inapokuwa ina tap kwenye area of liquidity yako unatakiwa ufanye kitu gani? Hilo ndo jambo la msingi sana. Pale price ambapo inakuwa ina tap kwenye your area of liquidity inakuwa ufanye kitu gani? Suppose tuna hizi time frames ambazo tuna labda let's say tuna daily. Unaona, nachukulia time frame za mfano, labda tuanzie kwenye daily. Unaona, tuna daily, unaona, alafu kwenye daily hapo tuna week na niliu 4 hour. I mean this is 4 hour, 4 hour, then tuna 1 hour, then tuna labda 15 minutes, labda tuna 15 minutes, tuishie hapo 15 minutes. Hizo ndo time frame ambazo let's say tunazitumia. Unaona, daily, 4 hour, 15 minutes. Hizi ndo time frame ambazo labda let's say tunazitumia. Sasa baada wakati unafanya analysis yako, let's say umeanzia kwenye daily. Baada ya kuanzia kwenye daily, it means kwamba suppose price ilikuwa imetoka huko juu, let's say hii hapa ndo zone yako, maybe ndo daily area of liquidity, hii hapa ni zone yako ya daily. Unaona, baada ya price kufika hapa kwenye hii zone yako ya daily, it means kwamba tunategemea kwamba price wakati anakuja huko juu pap, amekuja amefanya anachofanya, baada ya kutap hapa sasa. Unaona, baada ya kutap hapa mtu anashindwa kuchukua entry. Unaona, always focus na sniper entry, just focus na good entries. Kwa sasa price baada ya kutap hapa kwenye daily area of liquidity, hutakiwi kuingia kwenye zile lower time frames ukaanza kuirefine hii zone ya daily mpaka ukaja ukachimba huko kwenye H1 huko chini. Unaona, as long as your bias is clear, unachotakiwa kufanya baada ya price kutimba zako kwenye daily of liquidity inategemea na hiyo higher time frame, kwa sababu kila time frame ni higher time frame kwa mwenzie. It means kwamba 4 hour ni higher time frame kwa 1 hour, na 1 hour ni higher time frame kwa 15 minutes, na daily ni higher time frame kwa 4 hour. Kwa unachotakiwa kufanya kwamba price anapofika kwenye daily, it means lower time frame ya daily ni nini? Ni 4 hour. Kwa hiyo unatakiwa kushuka kwenye 4 hour. Baada ya kushuka kwenye 4 hour, si price ina react. Unaona? Kwa baada ya kureact na wewe ndo na expect ku take trade kwenye hii hapa zone yako. Let's say labda ni kubuy. Kwa hiyo utasubiria new area of liquidity ambayo itakuwa formed kwenye 4 hour. Baada ya hapo price itakavyorudi kwenye hiyo 4 hour, kwenye hiyo new area of liquidity, ndio unatakiwa kufanyaje? Kubuy. Hapo ndo unakuwa umechukua confirmation entry based on these areas of liquidity, kwamba unasubiria new formation ya hiyo 4 hour area of liquidity, then price itakapokuwa ina turn ndipo unapokuwa unafanya una buy. Unaona? Kwa sasa ukitaka confirmation zaidi sasa unaweza ukabuy hii, unaweza ukabuy hata kwa pending order, inakuwa ni high probability trade. Unaona? Au kama vile vile pia imetap hapo kwenye 4, unasema labda stop loss yako ni kubwa, unataka kuirefine zaidi, then unaangalia price baada ya kufika kwenye hii new formation ya hii ya 4 hour. Unaona hii 4 hour zone, unaangalia lower time frame ya 4 hour ni ipi? Ni 1 hour. Unaona, kwa unasubiria new area of liquidity ambayo itakuwa formed kwenye hiyo 1 hour, then ndio utafanyaje? Utabuy. Hivyo ndivyo ambavyo unatakiwa kufanya ku trade. Sasa turudi kwenye kuangalia live example. Utatoa mfano mmoja, mingine utaenda kuifanya wewe mwenyewe.
Kwa mfano hii hapa ni pair ya Euro USD na hii ni daily time frame. Tuangalia tuna hii hapa area of liquidity ambayo ni daily. Unaona this one area of liquidity ambayo ni daily. It means kwamba price baada ya kutap sisi hatuchukui aggressive entry moja kwa moja. It means kwamba tunasubiria kwamba lower time frame ya huyu hapa daily ni nani? Ni 4 hour hapa juu. Kwa kama lower time frame ya huyu daily time frame ni 4 hour, it means kwamba unashuka sasa kwenye 4 hour time frame ndo entry yako itakuwa based on 4 hour. Kwa utasubiria new formation ya area of liquidity ambayo itakuwa formed kwenye 4 hour ndio utakaofanya utabuy. Unaona? Kwa unakuja kuangalia sasa ile zone ya daily ndio hii hapa, price ilikuja ikatap hapa, unaona? Baada ya kuja kutap hapa, sisi tunasubiria new formation ya area of liquidity ambayo baada ya kuja kutap hapa tuna hii hapa zone ambayo ni hapa chini ambayo price haikufika, then ikatengeneza another zone hii hapa. Kwa price baada ya kwenda hapa ilivyorudi kwenye new area of liquidity ambayo ni ile new zone, kilichotokea ni nini? Ni historia. Unaona hapa price ilichukua entry hapa kwenye zone. Kwa hiyo nilisema kwamba unaweza ukachukua pending order. Unaona, unaweza ukachukua pending order then stop loss ikawa hapo chini kama pips 20, then target yako inaweza ikafika mpaka kwa pips 83. Unaona, sasa targets inakuwa based na structures, hizi structures zetu. Unaona, angalia na very nice risk to reward ratio. Baada ya price kutap hapa, price ikafanyaje? Ikaondoka. Unaona, na vitu kama kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinatakiwa. Then hata ukiangalia kwenye pairs nyingine hiki kitu unakuja unakuta kinajirudia mara kwa mara. Unaona kwamba price inapokuwa ina tap hapo, uchukui aggressive, unasubiria new formation ya area of liquidity, ndipo unakuwa unachukua hiyo nini, hiyo entry yako. Unaona, na vitu kama hivyo. Another formation of area of liquidity. Sasa ukiangalia kwa mfano kama hii hapa, mtu mwingine anaweza akasema kwa nini hapa mtu huku kubuy? It means tayari hapa price ilikuwa imesha break nini? Ilikuwa imesha break structure. Unaona, wakati at the moment price ina turn huku tayari ilikuwa imesha break nini? Ime break structure. Na wakati na break structure, it means kwamba tayari huku unakuwa ushapata kitu tunachokiita nini? Tunasema ni retracement. Unaona, price baada ya kubreak structure ikatengeneza kana hii candle iliyokuwa inakuja hapa. Unaona, hii candle ilikuwa inakuja kufanya nini? Retracement. Na price ikiwa inafanya retracement, utakiwa kubuy kwenye any area of liquidity ambayo ipo kwenye lower time frame. Kwa hiyo ni concept ambazo ni ndogo ndogo lakini ni muhimu. Next time nitaelekeza kipengele cha retracement na pullback. Japokuwa nishafundisha, kuna video nisha upload, naweza nikairudia by next time. Okay, thank you. Make sure una like, una comment na una subscribe pia. See you next time.